Nilitaka nikukumbushe hili tukio ambalo lilitokea mwezi wa 5 mwaka 2019. Hebu tazama hii video, ni video ambayo iligusa sana mioyo ya watu. Abiria hapa wanaonekana wakitumia mlango wa dharura, yaani emergency exit, kutoka nje ya ndege ambayo inaonekana ikiwa inawaka moto mkubwa. Ubavuni mwa hii ndege tunasoma maandishi makubwa yanayotujuza kwamba hii ni ndege inayoitwa Aeroflot Aircraft. Lakini sasa swali kubwa ni nini hasa kilitokea? Kabla hatujasema ya wataalam, kuna abiria walikuwa kwenye hii ndege ambao wanasema kwamba ni radi ilikuwa imeipiga ndege yao. Abiria wengine wakawa wanasema kwamba imepata moto huu kwa kuwa ilitua kibabe sana. Kama kuna video ambayo inaonyesha jinsi ambavyo hii ndege ilitua, kwa kweli ilitua vibaya sana. Ndege hii ilikuwa na abiria 73 na wafanyakazi 5. Na kusema kweli, kwa bahati mbaya sana, moto huu ulitafuna maisha ya watu 41 wakiwemo watoto wawili wadogo. Watu 37 tu ndio waliofanikiwa kuokoka na huu moto. Habari za mwanzo zilisema kwamba ndege hii imeshika huu moto kwa kuwa ilipotua ilitua juu ya moto uliokuwa pale uwanjani. Lakini baadaye baadhi ya vyombo vya habari pale Urusi vikasema kwamba ndege hii iliwaka moto baada ya kutua vibaya. Kama ambavyo nimesema, zipo video zinazoonyesha ndege hii ikitua vibaya mno, tena kwa spidi kali sana, ambapo ilipiga chini na kurudi hewani na kupiga chini tena, na ni wazi kwamba msuguano huo unaweza kabisa kuzalisha cheche za moto na moto kabisa. Ndege hii ilikuwa imejaza mafuta mengi kwenye matenki yake. Ilipopaa tu, ghafla wafanyakazi wakapoteza mawasiliano na waongoza ndege kule uwanjani. Wakalazimika kutua bila kumwaga mafuta kwanza, kwa sababu wanasema kwamba ilikuwa ni hatari sana kumwaga mafuta juu ya jiji la Moscow. Siku hii ya leo ilikuwa ni majira ya saa 12 na dakika 2 za jioni kwa saa za Urusi, katika huu uwanja wa ndege ambao unaitwa Sheremetyevo uliopo jijini Moscow. Ndege hii iitwayo Sukhoi Superjet -100 ilipaa kuelekea Murmansk. Mara tu baada ya dakika chache ndege ilipopaa, marubani walituma ujumbe wa dharura, yaani distress signal, kutokana na ndege kupata matatizo yaliyotokana na hali mbaya ya hewa. Na ndipo marubani walilazimika kurudisha ndege uwanjani hapa. Ndege ilitua uwanjani hapa na mara tu ilipogusa runway, injini za ndege zikashika moto. Marubani walifanya kila waliloweza kuokoa abiria, lakini kama nilivyokuambia, watu wengi walifariki dunia. Watu 41 walifariki dunia wakiwemo watoto wawili. Hebu nikuache uendelee kutazama hii video mpaka mwisho, ambapo picha za mwishoni zilikuja kuonesha hii ndege ikiwa imeungua vibaya, hasa sehemu ya nyuma, maana moto ulianzia nyuma kuja mbele. Tafadhali usiache kubonyeza neno subscribe kama hujafanya hivyo. Hii hapa ni RGS TV na mimi ni Raphael Mtui.
It's gonna blow up, yeah.